Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu nyote mlioko diaspora na ndugu zangu nyote mlioko Mombasa County. Kwa kweli tunachukua fursa hii kwanza kumpongeza ndugu yetu Ali Menza Mbogo kwa kumtambua ndugu yetu Mwachindonga Hamisi Mwaguya kwa kazi aliyoifanya kwa vijana kuwapeleka katika maritime. Pongezi sana Mheshimiwa Ali Mbogo. Lakini kulingana na kauli ya Mheshimiwa Ali Mbogo kwamba toka Mheshimiwa Hamisi Mwaguya kuondolewa department hii na kupelekwa department ya biashara, asema kidogo pamekuwa na ulegevu. Ni kweli Mheshimiwa Ali Mbogo, kwa sababu sekta hii ingaliondoa lindi la umaskini katika eneo hili la Pwani, kwa sababu Mheshimiwa Hamisi Mwaguya alikuwa ameshika kutoka Vanga mpaka Kiunga, vijana amewaingiza wengi sana katika department hii. Lakini ajabu kwamba haya niliyazungumza Mheshimiwa Mbogo kwamba Ali Hassan Joho si mtendakazi na hataki mtu akufanya kazi, na hapo ndipo kwako Mheshimiwa Ali Hassan Joho amwezeshe ndugu yetu Hamisi Mwaguya, angelikuwa na fursa ya kupata kazi, nafasi nyingi sana za kazi za kupeleka vijana wetu hapa Pwani. Leo vyuo vya kufundisha ubaharia mpaka bara viko, ajabu, na bahari iko hapa. Ndio tulimuona ndugu yetu Hamisi Mwaguya anasikia uchungu na kuwaingiza ndugu zetu kwa wingi sana katika bandari hii, angaa na wao wajinufaishe kwa njia moja ama nyingine kwa ubaharia. Lakini haya mtanikumbuka kwamba Ali Hassan Joho si mtenda kazi, kwa sababu hataki raia wa hapa wainuke. Alafu mimi nashangaa dada yetu Aisha Juma atuambia Ali Hassan Joho awe kingpin wa hapa. Kingpin, na hapa hatuoni mazao yoyote kwenu nyinyi viongozi. Viongozi tulionao hawawezi kuinua jamii zao kama wale viongozi wa sehemu nyinginezo. Hapa Pwani vijana, huu ukosefu wa usalama ungekuwa hakuna. Tuna viongozi kama ambaye hatuna viongozi. Leo viongozi tulionao wabunge watakwambia wanajenga polling station. Kweli mwajenga police station kwa amani? Je, jamii zenu ni wangapi? Kila police station jamii zenu ni wangapi? Leo mwabuni ajira jamii nyinginezo zije hapa, nyinyi hamuna jamii zenu katika vituo vya polisi. Sasa nyinyi kweli akili zenu nzima kweli? Leo mumewekewa mitego, hii ni mitego. Mnawekewa mitego mujenge police station. Angalieni nyinyi hizi police station ni kina nani? Ni kina sisi? Jamani, ama sisi watu wa kusundukwa na kuwekwa ndani tu? Jamani, pimeni boss. Hizi police station inawezekana wenyeji ndio wawe wengi. Lakini leo mwajenga police station nyingi, lakini wenyeji zero, hamna. Sasa mwatafutia watu wengine ajira, wenu hapa ni vipanga. Wabunge wa Pwani kweli balaa. Balaa. Kitu chengine ndugu zanguni, mimi nilimshangaa sana dada yetu Senator Miraji akisema kwamba vijana wameingilia, hawatafuti ajira, wanaingilia uraibu. Alikuwa yeye na dada yetu Amina Abdalla. Amina Abdalla akamwambia hayo hayafai kuzungumza mahali kama hapa. Yazungumziwa wapi? Mimi nilikuwa natarajia dadangu Amina Abdalla atamwambia wewe ulisema uraibu huu wa watoto maskini. Na haya nilimwandikia mpaka message Amina Abdalla kwamba masala haya wewe vijana waletewa hawa vijana walioathirika kwa uraibu huu wetu sisi hapa, uraibu wa watoto maskini waletewa uwatibu. Amina Abdalla. Leo Amina Abdalla wamjibu vipi senator? Ati si mahali pa kuzungumza, pazungumza ni wapi? Kama yeye senator alisema kwamba uraibu huu ni uraibu wa watoto maskini hapa. Sasa kwa firi Senator Miraji atatafuta vijana kazi, awatafutie wapi? Na yeye akija awanulie migoka, awanulie nini? Sasa hii ndio kazi utakayoifanya Amina Abdalla. Lakini usituambie ati asiyazungumze, akayazungumzie wapi? Na yeye mwenye kauli yake alisema uraibu huu ni uraibu wa watoto maskini. Watakapolipuka Amina Abdalla yuko taratibu wewe. Sasa hutaki vipi Amina Abdalla? Na ndio kazi yako. Kwa hiyo usitusemeshe na Amina Abdalla bosi. Kitu chingine ndugu zangu ni kwamba sisi Tunashangaa sana na siasa zinazokuja Mombasa. Kwa mfano, ndugu yetu ama Simba Mohamed Ali alikuwa akitoa chakula, watu wakasema ni chakula cha UDA. Mpaka wengine wakapiga kelele wakasema kwa nini hawapatii baadhi ya wabunge wengine anaopata Mohamed Ali, lakini chakula kile kilikuwa kikimfikia kila mmoja wa UDA na wa vyama vinginevyo. Hakubagua Mohamed Ali. Yule ambaye amepata amepata, ambaye amekosa amekosa. Na hapa kwetu vyakula alikuwa akitoa kina Harub Katri, kila mmoja alikuwa anaenda anachukua chakula, si wa ODM si wa UDA. Na pale ambapo mtu amepata ashukuru Mungu. Hiki si chakula cha kura unayo wewe mwenyewe. Waweza kuchukua chakula na yule yule alikupata chakula, unga nsima ni pesa, na usimpe kura. Ruto alipeleka pesa Kisumu wakati wa election iliyoisha. Kisumu alipata kura ngapi? Mbona hakwenda kudai? Hii siasa ambayo tuko nayo Mombasa ya urongo. Ati oh, yule anayetoa ODM usiende. Nenda, hata kama anayetoa ni kiongozi wa ODM anatoa chochote, nenda. Ni haki yako. Ni kiongozi wa UDA atoa kitu, nenda. Ni haki yako kwa sababu ni mkazi wa Mombasa. Nenda. Usifuate watu wajinga wajinga. Watu wajinga wajinga wanaokwenda kwa wanasiasa na kunufaika wao kwa wao. Lakini wewe ukisikia mwanasiasa yoyote atoa kitu, nenda. Atoa basari, nenda. Atoa kitu chochote, nenda. Ni haki yako ya kimsingi na kikatiba. Lakini usifuate watu wajinga wajinga wasiojielewa. Ati oh, huyu hivi, nenda. Yeye anufaika huyu. Shana. Kitu kingine mimi nawaambia, William Ruto kauli aliyotoa jana ni nzito sana, kwamba yeye ndiyo msomi Kenya hii. Amesahau kama Gen Z na Wakenya ni wasomi kumshinda yeye. Kama kweli Kenya hakuna wasomi, hangaliondoa ile finance bill. Kwa hivyo kama Ruto ni msomi, rais, kama wewe ni msomi kweli, mbona finance bill uliondoa kama Kenya hakusoma? Kumaanisha Wakenya amesoma mpaka finance bill ukanini ukaiondoa. Pili, mkaleta SHA. Angalia Wakenya walivyosoma SHA. Wakenya wakaichambua wakaifanya utafiti SHA, nyinyi wenyewe mkalazimisha, mkaambiwa na Wakenya haifai. Mwisho mmekubali SHA haifai. Sasa Wakenya afikiri ni wajinga William Ruto. Kitu kingine ndugu zangu ni kwamba rais, tunaona unaleta masala ambayo sisi hatuingia akilini. Ati watu wa Northern Eastern wasifanyiwe vetting. Hapa kwetu Mombasa mpaka tupeleke bathi ya nyanya ya babu ya nani ya nani. Kwa nini? Kwani huku si Kenya? Twakuuliza William Ruto, hapa si Kenya? Kwani si Kenya? Ndio hayo. Kwa nini mimi nipeleke mpaka bathi ya nyanyangu ya babu yangu? Wengine kina Omondi hawana kule Kisumu kuna Modawori kule. Kule Uganda pia kuna ndugu yake Modawori. Sasa yule si ndugu yake Modawori ni Mkenya ni Mganda? Bana yule ukimfuata sana sana anatambulisha mpaka cha Kenya. Lakini leo jamii za pwani ndizo zilizodhulumika na masala haya ya vitambulisho na pasipoti. Ndani ya Lamu kuna matatizo ya vitambulisho. Na tuna kina Captain Ruwaida. Na Captain Ruwaida yuko karibu na William Ruto. Haya hayaoni Captain Ruwaida kama jamii ya Walamu wanateseka na vitambulisho. Leo upigaji kura ndani ya Lamu ni mchache kwa sababu ya matatizo ya kitambulisho. Wewe Captain Ruwaida haya huyajui, na wewe ni Ruto. Captain Ruwaida, wewe ni mfuasi sugu wa William Ruto. Haya huyazungumzi wewe. Leo jamii ya Lamu ni wachache kwa sababu hawana upigaji kura. Leo tutawaambia wazi bosi. UDA ndani ya Mombasa finito la muzika. UDA walikuja na slogan kwamba wako na chata. Na wauliza wale kwako Ruto akija hapa, sijui coordinator, sijui nani. Sasa tuambieni hii chata yenu ya UDA ilikuwa ni nini? Ni kujipaka mikorogo? Mimi nawaambia William Ruto kama vile Trump ameondosha ushuru wa vitu vingi. ARV ameondoa, sijui nini ameondoa. Sasa sisi tuwaambia William Ruto, kwa sababu twatatizika sisi waume. Sisi waume twatatizika William Ruto. Kwa sababu utapata mtu ni nyanya, mtu Ni nyanya sura kaa ngumi, amejipaka mkorogo, ajifanya yeye bado ni msichana. Na hizi ina madhara makubwa sana. Akija akiwacha huu mkorogo atakuwa mapakupaku kama chui, atakuwa mapakupaku kama chui. Sasa huone hatari wewe mwanadamu ujipaka mikorogo, lakini hujui hatari yake ni nini. Ati wataka usichana. Hawa wanaojipaka mikorogo waangalieni mwisho wao, utafikiri yeye ni chui mapakupaku. Kwa hiyo msihadae waume kwamba wewe bado ni mrembo na wewe ni nyanya. Kila mahali kwako kumekwisha. Sasa mumebakia kula mjini. Sasa kula ujini ni utapeli wa kisiasa ambao unatumika ndani ya Mombasa. Leo mimi nikazungumzia masala haya ndani ya Luo Nyanza nitafukuzwa. Lakini leo atakuja kututawala hapa, haitawezekana. Mimi natoa kitambulisho changu, ni mkazi wa Jomvu, Amani naitwa. Ukiangalia ID yangu naitwa Amani. Wengineo hapa kwamba mimi nimesilimu, sijui umesilimu, jina lako ni jina gani kwa kitambulisho? Kama wewe kweli ni mnati, jina lako waitwa nani wewe kwa kitambulisho? Jamani, sisi ndio wanati wa Mombasa, sisi ndio wanati kindaki ndaki. Shukran sana.